Jumapili iliyopita tuliadhimisha sherehe ya Yesu Kristo Mfalme, ikiwa ni hitimisho la mwaka wa kiliturujia tuliokuwa tumeuanza tangu kipindi cha Majilio iliyopita, na sasa tunauanza tena huo mwaka mwingine wa kiliturujia katika kipindi hiki cha Majilio kinachoanza leo, mwaka wa Kanisa C, tukiwa tunasoma masomo hayo ya kwanza. Huyo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tulimkiri Jumapili iliyopita kama mfalme, na hakuna kwetu sisi waamini kiongozi yoyote ambaye atamzidi yeye. Tutazifuata sheria zote, kama ni za nchi, kama ni za jamii fulani au kundi fulani, taratibu zote, lakini tukijua kabisa kwamba sisi tunaye yeye huyo ambaye ndiye mfalme, ambaye ndiye kiongozi wetu, ambaye ndiye hakosei, hakukosea, na ndiye huyo aliyetukomboa kwa kifo, kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Baadaye Mungu Baba ndo akamweka katika utukufu huo, na kutoka huko, kama tulivyosikia katika hilo somo linaloogopesha kidogo la Injili ya Luka, atakuja kwa nguvu. Kwa kweli wainjili wengine wakiongeza hapo inaogopesha zaidi. Atakuja kwa nguvu katika utukufu, na anakuja kufanya nini? Anakuja kutuhukumu. Kuna ambao watahukumiwa wakaenda katika furaha ya milele, na kuna watakaohukumiwa wakaenda katika aibu ya milele. Huyo ndiye mfalme tuliyemkiri Jumapili iliyopita anayekuja. Lakini tusiogope, linakuja tena hilo. Tunapokuwa katika kipindi hiki cha Majilio, linakuja hilo la matumaini, kama ilivyokuwa kwa Waisraeli tulivyosikia katika somo la kwanza hilo kutoka katika kitabu cha Yeremia. Bwana ilifika wakati akawaambia kwamba lile neno alilokuwa amelisema atakuja kulitimiza, atawachipushia hicho kichipukizi cha Daudi kutoka katika nyumba ya Daudi. Na kwa kweli huyo alikuwa ni Bwana anayetabiriwa. Na hii inafanyika baada ya kuwa Waisraeli wamemkosea Mungu, hawakupenda kumsikiliza, wakaanza kuyafanya yale ya kwao, wakaanza kwenda kuabudu miungu wengine, wakina Baali na wengine hao. Basi Mungu kwa vyote ndio akawapatiliza, kwa vyote ilikuwa ni kuwafundisha na kitaka wamrudi. Ndio wanakuja hao sasa, mataifa mengine wanakuja kupambana nao, ndio Wababiloni hao wanakuja, Wababeli, wakina Nebukadneza wanakuja, hao ni wafalme, wakaja Yerusalemu wakaiharibu, majumba yakabaki hayana chochote tena, wale wanyama, mifugo mingi waliokuwa nayo hakuna tena. Lakini Bwana katika huruma yake, Bwana katika upendo wake bado anawapenda hawa naye taifa lake la Israeli lazima likomboe. Na anawaahidi tena kila alichokuwa amekisema kwamba kitatimia, na kweli kilikuja kutimia katika huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Na manabii wametabiri wengi hilo ambalo lingefanyika. Nabii Isaya atamsikia tena baadaye katika masomo yanakuwa anakuja katika kipindi hiki cha Majilio, akituelekeza katika hilo la Bwana ambalo aliahidi na akaja kulitimiza. Kumbe wasiwe na wasiwasi, wasiogope. Bwana anakuja na atawaokoa, na kweli alikuja na akazaliwa Ndio Kristo huyo, Yesu Kristo, Mungu mtu, na kaja kukomboa huu ulimwengu. Sisi ambao tunafahamu kabisa kwamba Kristo alishakuja, tunaalikwa ndugu zangu, tumsubiri huyo Kristo ambaye anakuja sasa kutuhukumu. Haji tena kuzaliwa kama ilivyokuwa wakati huo wa Israeli, isipokuwa anakuja kwa namna nyingine. Ndio maana hata Mama Kanisa akakiweka hiki kipindi cha kwanza tangu leo mpaka tarehe 16 mwezi Desemba, tunapokuwa tunayatafakari hayo ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye huyo ambaye tayari amekaa kuume kwa Mungu Baba, yeye huyo ambaye yuko katika utukufu, yeye yuko mfalme, anakuja sasa. Ndio hilo sasa ambalo tumelisikia katika sehemu hiyo ya Injili ya Luka. Mkitaka baadaye mnaweza mkasoma tena katika Injili ya Marko sura ya 13, inasema vizuri sana hayo ya mwisho wa nyakati, Bwana wetu anapokuja huyo katika utukufu na nguvu, na yatakayokuja kutokea. Itakuwepo wasiwasi nyingi, ndio wanasema hivyo, lakini hatupasi kuwa na wasiwasi. Nyota, mwezi, jua, giza litakapoingia katika hayo yote, ndio wakati unakaribia. Hayo ni matatizo ambayo tunakuwa nayo kila siku, wasiwasi tunazokuwa nazo kila siku. Kama ni kwenye familia zetu, ni wasiwasi tunazo kila siku, hizo zinazotuletea giza hilo. Na tunapokuwa tunasubiri kwa vyote, kitu cha kawaida hicho, mtu anakuwa katika wasiwasi. Ndio haya ambayo nataka kusema hata katika neno hilo la Mungu, wasiwasi na unapokuwa katika kusubiri. Jiulize, mtu anayefanya mitihani anasubiri matokeo yake, anakuwa katika hali gani? Kwa hivyo kama amefanya vizuri, angalau anakuwa katika hali hiyo nzuri, anajua kwamba matokeo yake yakija, labda sijui itokee kitu gani, anasubiri kwa hamu, kwa furaha. Vile vile mtu ameenda kufanya labda kuomba kazi sehemu fulani, akahojiwa na akatoka, anajua mahojiano yale yameenda vizuri na amemshukuru sana, anasubiri sasa wamuite, anakuwa katika hali hiyo nzuri ya kusubiri. Hivyo hivyo na sisi tunapokuwa katika hali hiyo ya kusubiri, ndugu zangu, tusiogope. Kama tumesubiri au kama tunasubiri kitu ambacho tumejiandaa vizuri, hatupaswi kuwa na wasiwasi. Ndio maana hata sehemu hiyo ya Injili ya Luka inatuambia tubaki, tutembee na vichwa juu, kwa sababu tunafurahi. Tunafurahi kwa sababu tunajua tumeyafanya vizuri haya ambayo tulipasha tuyafanye. Na tukiwa tunajua hilo, basi kwetu ujio huu wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo anapokuja haupasi kutuletea shida. Tunapaswa kufurahi tukisubiri kwamba hicho kinachokuja kweli kinakuja sasa kutupatia nafasi ambayo ni nzuri kabisa kwa wote. Hapa tunazungumzia ule uzima wa milele. Kumbe tunajiandaa sasa. Tunajiandaa namna gani? Ndio masuala yanayokuja. Tujiandaeje sisi tunaposubiri huo ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama alivyokuja akawaletea furaha hao Waisraeli ambao walikuwa wanamsubiri aje kuwakomboa baada ya vurugu zote walizozifanya na matatizo yao yote waliokuwa nayo. Wakasubiri, waliomsubiri vizuri wakaja wakampokea, ndio wakaja kumwamini kwa upendo na kwa imani, akawakomboa hao. Sisi tumsubiri namna gani? Ndugu zangu, kutoka katika masomo hayo ya tulisikia leo yanatupeleka katika kututayarisha tumsubiri namna gani. Hilo somo tulilosikia kutoka katika waraka wa Paulo wa kwanza huko kwa Thesalonike, anazungumzia hilo la upendo. Tuwe na upendo huo, tuongeze upendo huo, sio tu kwa jirani, kwa ndugu zetu, katika maana kwamba tuyafanye yaliyo mema, tuyafanye yaliyo mema kadiri ya Mungu mwenyewe anavyotutaka na kadiri Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuelekeza.
Kumbe Paulo anawaalika Wathesalonike wafanye waongeze wa upendo kwanza kwa ndugu zao, kwa wao kwa wao, baadaye upendo kwa Mungu na wenyewe uongezeke. Hilo tunapaswa tulifanye wakati tunasubiri huo ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anawaalika tena wayafuate yale ambayo waliwafundisha. Ni yapi hayo? Kwa vyote waliwafundisha yale ambayo na wao waliyapokea. Kama ni mtume, yale waliokuja kuyafundisha hakwenda kufundisha ya kwao, waliwafundisha yale ambayo waliyapokea, na hayo ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yale maisha ambayo walipaswa kuishi kadri walivyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na ni maisha hayo hayo ambayo hawa wengine sasa wafuasi wote na sisi tukiwemo tunapaswa tuyaishi. Kumbe kwa upendo, lakini tuyafuate hayo maisha ambayo tumefundisha. Mama Kanisa anatufundisha kila siku ni yapi ambayo tunapaswa tuyafanye, kama kweli sisi tunapaswa kusema tuko tunatembea katika njia iliyo sawa inayotupeleka sasa katika huo uzima wa milele. Sio Paulo tu, na katika Injili tuliyoisikia, katika shida hizo ambazo tunakutana nazo, inawezekana nyingine ni za binafsi zetu sisi wenyewe, inawezekana nyingine ziko nje yetu, lakini ni shida ambazo zinatuletea giza kama anavyotabiri itakapokuja, wakati utakapokuja kufika, yanayotokea au yanakuwepo. Anasema tusiogope. La kufanya jingine ni hilo la kuzidisha huo uchaji kwa Bwana wetu Mungu, kuzidisha huo moyo wa ibada. Ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi ambacho kinatualika tusali zaidi. Sema hiyo ibada maana yake muunganiko wetu na Mungu uzidi. Tuzidi kumwendea na kujua kwamba ni yeye mwenyewe huyu ambaye tulimkiri sasa Bwana wetu Yesu Kristo kama mfalme ambaye kwa hapa ulimwenguni aliukomboa kwa wote, akiwa na Mungu Baba. Baadaye akamtuma huyo Mungu Roho Mtakatifu aje kutusaidia katika kusindikiza katika kuyafanya hayo ambayo inabidi tuyafanye. Inabidi tuunganike naye zaidi na zaidi. Na tutakapounganika naye zaidi na zaidi, basi tujue kabisa kwamba hapo hatuwezi tukakosea. Tutatembea katika njia ambayo inafaa, tutayafanya yale ambayo yeye mwenyewe anayataka, tutakuwa tayari kumsikiliza, tutakuwa tayari kunyenyekea kwa kila ambacho tunajua kwamba hicho ni cha Mungu tunachoelekezwa kanisani humo au nje katika familia zetu, kwamba hayo ambayo tunafanya ni ya Mungu. Na ili tuweze kuyafanya hayo, mwisho kabisa, mwishoni mwa Injili tunaalikwa, inabidi tukeshe, tukeshe, tusichoke, tukeshe. Na kwa hilo ungelienda ukasoma katika Injili ya Marko hiyo sura ya 13, nilikuwa nasema, anaongezea isije ikatukuta kama vile siku ile atakapokuja yule bwana wa nyumba ambaye aliwaachia hao walinzi watumishi ambao hawakujua ni lini atakuja, wakaanza kufanya mengine ambayo hawapaswi kufanya. Kumbe na sisi inawezekana tukajisahau, tukaanza kufanya mengine ambayo hatupaswi kufanya, badala ya kukesha tukiyafanya yale ambayo Mungu mwenyewe anatuagizia tuyafanye. Kumbe tumuombe Mungu Baba Mwenyezi katika kipindi hiki cha Majilio, ndugu zangu, tunapo usubiri huo ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuwe tayari kuzidisha upendo kwa Mungu kwanza, alafu upendo kwa jirani zetu katika kuyafanya yale mema ambayo tunapaswa tuyafanye. Lakini tusiogope pale tutakapokosea au pale tunapoona kwamba sasa nguvu zinatuishia. Tumkimbilie Mungu wetu, tuzidishe huo muungano unaokuwepo kati yetu sisi na Mungu wetu. Na hilo litafanyika tukisali sana, litafanyika tukimsikiliza yeye ambaye anakuja kwetu kwa neno lake, tukawa tunalisikiliza kila siku, ndio tunakuja hapa kuyasikia hayo. Na si hayo tu, baadaye tuwe tayari kukesha, tusichoke mpaka hapo atakapokuja atukute tukiwa macho na tukiwa tayari kuja kuhukumiwa vizuri. Na tuombe sisi tuhukumiwe vizuri, atuweke mkono wake huo wa kulia kama mwinjili Mathayo anavyotueleza, kati ya wale kondoo na mbuzi. Basi tuwe kondoo sisi, tukae mkono wa kulia na twende tukaurithi huo ufalme wake usio na mwisho.
Tumsifu Yesu Kristo.